Mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Lakini pia ukisoma kwenye maandiko utaona Biblia inazungumza kitu kizito kwenye kile Mithali 14. Mithali 14 ule mstari wa kwanza. Ngoja tuangalie kidogo. Mithali 14 mstari wa kwanza. Mithali 14 mstari wa kwanza. Anasema, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Sasa hebu tuangalie kwenye kile kitabu cha Samuel, Samuel sura ya kwanza, Samuel wa kwanza sura ya 25. Samuel wa kwanza sura ya 25. Kuanzia mstari wa 23 mpaka 32, lakini nataka kusoma tu mistari michache. Ule mstari wa 26, 26, 25, tukianza 25 vizuri. Ni habari za Nabali na mke wake Abigaili. Kama umesoma vizuri utakuwa unakumbuka hiyo habari. Kuonyesha hiyo mstari anasema, nakusihi bwana wangu. Huyo Abigaili anaongea na Daudi. Daudi kama mfalme amekuja kujilipizia kisasi kwa Nabali. Biblia inasema hivi, nakusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao. Lakini mimi mjakazi wako. Akaanza kuomba toba. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Njia mojawapo ambayo Mungu anaitumia kulinda mtu ni hekima iliyoko ndani ya mwanamke. Kuna hekima maalum wakina mama wanapewa kwa ajili ya kujenga. Akikosa hekima na badala yake kukakaa upumbavu, atabomoa. Sasa fikiri kama mume wako ni Nabali na upumbavu anao, alafu na wewe upumbavu unao, fikiri hali itakuwa ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Abigaili alifanya maombi ya ajabu sana. Anajaribu kumwambia Daudi, mume wangu hafai, lakini ni mume wangu. Mume wangu jina lake Nabali na upumbavu anao, lakini ni mume wangu. Usijaribu kumwadhibu kwa sababu ya upumbavu wake. Ndio maana mimi nipo hapa, usimwangalie yeye, niangalie mimi. Hallelujah. Kwa hiyo mume wako akiangamia kwa sababu ya upumbavu wake, mwenye shida ni wewe. Kama hafai na wewe hupo. Lazima kufikiri sawa sawa. Lazima kuna kipengele fulani ambacho Mungu alikutengeneza nacho, au kiko ndani hujakiachia kikatoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima ujue ya kwamba Mungu amekuweka kuwa mlinzi. Na katika ule ulinzi kuna vitu unavyohitaji kufuatilia, kuna vitu unavyohitaji kutumia. Kimojawapo ni maombi, kingine ni hekima au busara ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Lakini kuna vitu ambavyo unahitaji kufahamu. Ile kwamba wewe ni mke haikufanyi uwe mlinzi. Ngoja nirudie hiyo sentence. Ile kwamba wewe ni mke haikufanyi kuwa mlinzi. Ngoja nikupe mfano, Nitakusaidia. Si kila askari ni mlinzi, ingawa kila mlinzi anatakiwa kuwa askari. Si kila askari ni mlinzi, lakini sifa mojawapo ya mlinzi anatakiwa awe askari. Si kila mwanamke ni mlinzi, lakini ili awe mlinzi vizuri anakaa kama mke. Tunaenda sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja nijaribu hivi tena. Polisi anabaki kuwa polisi. Akienda zamu, si tu polisi, ni polisi mlinzi. Na anapolinda hawaendi tu. Kama unafanya kazi au una mume wako huko kwa polisi, utaelewa kitu ninachosema. Leo unaweza ukapelekwa benki, leo sijui wapi, kesho kule. Sikia, bado wewe ni polisi na cheo chako ni kile kile, lakini lindo lako limebadilika. Unaporudi nyumbani unasema nimetoka kwenye ulinzi, husemi nimetoka kwenye upolisi. Unabaki kuwa polisi lakini sio mlinzi. Ndio maana lazima uchukue nafasi yako. Si kila mwanamke ni mlinzi, kwa sababu si kila mwanamke anataka kuwa mlinzi. Anataka kuwa mke lakini asiwe mlinzi, na kuna gharama yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na unaweza ukatoa kila aina ya kisingizio, kwa sababu kuwa mlinzi kuna gharama. Kuna gharama kubwa. Unasema gharama ya namna gani? Sasa nyi polisi mlioko hapa mtanisamee, lakini saa nyingine unakuta mchungaji wanaweza akaenda benki, akalinda benki, ye mwenyewe hana akaunti kule ndani na hajui zile safe kama zina hela. Hata kama hazina hela, yeye analinda benki na anakuwa mwaminifu kweli kweli, ruhusi kusogea, ruhusi kuingia, si kwa sababu kuna hela ndani, lakini kwa sababu yuko zamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa hiyo unaweza ukamuelewa Abigaili aliposema mume wangu hafai, lakini siwezi kumwacha akaangamia kwa sababu hafai. Mimi ndio nimewekwa hapa. Ukimwangamiza nimeshindwa kufanya kazi yangu. Ninajua kabisa upumbavu anao, lakini ndio maana nimeletwa kwenye maisha yake ili kushughulika na upumbavu. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kiko ndani ya yule baba ambacho Mungu alikiweka na unatakiwa ukifuatilizie, ukae kwa namna ambavyo mpaka kinafika mahali. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Na ndio maana mwanamke alipotengenezwa akapewa tumbo la uzazi, sio mwanaume, ili iwe ishara ya kwamba amepewa kazi ya kuatamia vitu na kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa hiyo anasubiri apewe kitu, anakiatamia, anakitengeneza. Oh, glory to God, glory to God. Hallelujah. Okay. Lakini pia ile kwamba Mungu aliumba jambo jipya, aweke mlinzi, na ulinzi mkubwa ambao Mungu aliweka kwenye fikra, fikra za mwanamke, fikra za mwanamke. Sasa unisikie, kama ndani ya ndoa mwanamke ana msimamo, si rahisi mwanaume kuyumba, si rahisi kuyumba. Na ndio maana shetani akitaka kuyumbisha mwanaume anapita kwa mwanamke, akimbana kwenye fikra, hana ujanja. Na ndio maana shetani mpaka leo hajabadilisha system yake. Kuanzia kwenye bustani ya Eden, ana shida na mwanaume, anatafuta mwanamke yuko wapi, anapenya hapo. Akishapenya hapo, anajua kumfikia mwanaume ni kitu rahisi.
Kitu rahisi, na hasa kikitokea kwa mke wake ni kitu rahisi tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ndicho kilichofanya Yesu na yeye akachomwa mkuki kwenye ubavu. Na alipochomwa mkuki kwenye ubavu kulitoka maji na damu, ishara ya mtoto kuzaliwa, kwamba kile kizazi na tumbo lake lililokaa, ile placenta imepasuka. Ikipasuka inatoa maji na damu, ili iwe ni ishara ya kwamba kuna kitu kipya kimezaliwa. Na kwa sababu hiyo kanisa limepewa kusimama kama mlinzi wa kusudi la Mungu. Na ndio maana Mungu anapomtazama mwanamke anaona kanisa, anapotazama kanisa anaona mwanamke, kwa sababu wana kazi zinazofanana. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lisipokaa kwenye nafasi yake kulinda kusudi la Mungu, utafikiri ya kwamba huyu Mungu tunayemtumikia na tunayemwabudu hana nguvu, hakuziumba mbingu na nchi, anashindwa na shetani. Si kwa sababu anashindwa na shetani, ni kwa sababu kanisa halijakaa kwenye nafasi yake. Limepewa vitu vikubwa, uwezo mkubwa, lakini halikai kwenye position yake, halikai kwenye nafasi yake. Mlinzi ni position, ni nafasi ambayo unahitaji kukaa na kusema si hiyo tu nitakaa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mke wangu asingekuwa ameweka msimamo, labda saa hizi ningekuwa mchungaji na labda ningekuwa askofu. Hallelujah. Kwa sababu nimepewa kila nafasi ya kuwa mchungaji. Nimepewa nafasi ya kuwa mchungaji bila kusomea uchungaji. Nimepewa nafasi ya kuwa mchungaji kwa kusomea uchungaji. Nimepewa nafasi ya kuwa askofu bila kupita chuo chochote, na makanisa tofauti tofauti. Na saa nyingine jaribu linakuwa tamu kweli kweli. Unarudi unazungumza na mke wako, anasema Mungu hakutuitia hilo. Na anaweka mguu kweli kweli. Anasema no, Mungu hakutuitia hilo. Kwa hiyo ikabidi nisichukue zile nafasi za kichungaji nilizokuwa napewa, nafasi za kiaskofu nilizokuwa napewa, nikaacha. Tulipokuwa tunaanza kufundisha miaka ile ya 80 kule mwishoni, huduma ya ualimu haikuwa popular, haikuwa inakubalika sana. Saa ile ni au uwe mchungaji au mwinjilisti. Kwa hiyo unaitwa kwenda kuhubiri mahali, lakini tunajua tumeitwa kwa walimu. Lakini ukienda na huduma ya walimu utapata watu wawili watatu. Lakini ukienda kwenye uinjilisti utakuta mkutano mkubwa uwanjani. Ilikuwa kazi kubwa sana kwangu kukataa nafasi za kuhubiri, nisubiri za kufundisha. Kwa sababu wito unapowaka ndani, wewe unatafuta kuchapa injili tu, kuchapa injili tu. Lakini kwa mwanamke no. Mwanamke anataka kuwa na uhakika tunachofanya kiko sawa sawa, ndicho Mungu anachotaka. Sasa kwa sababu nilishamwambia na ameona tumepewa kuwa walimu, ananiambia no, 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 usikwenda huko, hii ni kwa ajili ya uinjilisti, wewe sio mwinjilisti, wewe kazi yako kufundisha. Kwa tulienda namna hiyo. Isingekuwa kwamba amesimama kwenye nafasi yake, alikuwa anafanya nini? Analinda kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu ili kiweze kuendelea kukua, kiendelee kukua, kiendelee kukua. Kwa sababu kama usipopata nafasi ya namna hiyo, ni rahisi sana kikayumbishwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Lakini pia katika kumtoa kama ubavu, Biblia inasema hivi, nitampa mtu wa kufanana naye. Mtu wa kufanana naye. Sasa kufanana naye haimaanishi kufanana kwa namna ambavyo mnafanana. Unajua saa nyingine unasema aisee, mnafanana, utafikiri mtu na dada yake. Sio umesikia kile kisemo cha mtaani. Lakini Biblia inazungumza juu ya kwamba Mnasaidiana. Bwana Yesu asifiwe. Ningekuwa na flip chart hapa ningekucholea. Mtu ndani yake kuna mwanamume na mwanamke. Tunaenda sawa? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamlaza usingizi huyu mtu. Ndani kule kuna kipengele kinaitwa mwanamke. Akakitoa kutoka kwa mwanaume. Maana yake alikitenganisha, akakitengenezea mwili wa kwake. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa. Biblia inasema mwanamke alitolewa kwa mwanaume, si mwanaume kutoka kwa mwanamke. Asubuhi nilikupa mfano wa tairi na gari. Gari halikuumbwa kwa ajili ya tairi. Tairi limeumbwa kwa ajili ya gari. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Hallelujah. Hakuna mtu anayetoa gari kwenye tairi, ila inatoa tairi kwenye gari. Tunaenda sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Lazima ufahamu haya. Biblia inapozungumza kitu uweze kuelewa. Anasema hivi, mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke. Mwanamke ameumbwa kwa ajili ya mwanaume. Ndio maana nilikwambia mwanamke alipotoka, mwanaume aliachiwa udhaifu. Aliachiwa udhaifu ambao kuna vitu hawezi kufikia kiwango Mungu alichomkusudia bila nafasi ya mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Okay, ngoja nijaribu hivi kwa sura nyingine. Biblia inasema hivi, Yesu alizungumza juu ya Roho Mtakatifu, alimuhitaji msaidizi mwingine. Baba atawaletea msaidizi mwingine. Tunaenda sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Okay. Warumi 8:26 inasemaje? Kadhalika Roho mwenyewe hutusaidia udhaifu wetu. Kwa hiyo kazi mojawapo ya msaidizi ni kushughulika na udhaifu. Tunaenda sawa sawa? Okay. Kwa hiyo wito mmojawapo wa mwanamke ni udhaifu wa mwanaume. Mwanaume asipokuwa na udhaifu, mwanamke hana kazi. Kama unafikiri natania, jione kwamba wewe uko sawa sawa, hutamhitaji Roho Mtakatifu. Wani? Lakini mwanamume akiona hekima zimepungua, mwanamke anazo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu Mungu ameweka huku kwa mwanamke kwa makusudi kabisa, na ndio maana inapofika kwenye ndoa anazungumzia juu ya kuunganika roho, nafsi na mwili. Anazungumza juu ya kupendana katika roho, katika nafsi, katika mwili. Lazima virudi tena kwenye nafasi yake, viweze kuungana katika ulimwengu wa roho na kwa kutumia neno, kwa namna ambavyo Mungu alivyokusudia. Kama unataka kutizama toka kwenye sura nyingine, tizama kwenye sura ya Kristo na kanisa. Paulo anaandika, anasema siri ya ndoa ni kubwa. Yeye ameandika siri hiyo ni kubwa, lakini nanena habari za Kristo na kanisa. Sasa cheki, Yesu alilipenda kanisa saa ngapi? Katika mazingira ya namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na alipounganika pamoja na kanisa na kulipa kazi za kufanya na kuendelea kufuatilia, kuna vitu ambavyo kanisa lisipofanya kazi, haijalishi Yesu ni Bwana, ni mfalme wa wafalme, ameketi patakatifu, kuna vitu havitabadilika, kuna vitu havitasogea. Au hujasoma kwenye Biblia, utukufu wa mwanaume ni mwanamke. Maana yake ni kujulikana kwa mwanaume kunategemea mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana yake Biblia inavyozungumza. Oh, glory to God, glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Kwa hiyo lazima ufahamu ili litakusaidia. Sasa kitu kinachokuwa kigumu ni kwa sababu mara nyingi sana unatafuta mwanaume ambaye hana madhaifu, na kwa sababu hiyo inabidi afiche madhaifu mengine, ukayakute umefika ndani. Sasa ukifika ndani, wakati unashtuka unapewa jibu kama la Paulo, neema yangu ya kutosha. Sasa wengine wakishasoma hiyo neema yangu ya kutosha, manake kubali tu kukaa na hiyo shida kwa sababu neema inatosha. Mungu anajaribu kukusemesha kwamba unacho kitu ndani yako ambacho kinaweza kikachange around huyo mwanaume, kinaweza kikambadilisha, unacho. Ili sasa usipojua ya kwamba weakness zake ndio strong points zako, kwa sababu unachoona udhaifu ni kwa sababu wewe uko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sasa wababa mnaonisikiliza msinikasirikie, lakini wababa wengi sana sio wazuri kwenye pesa. Wasinikasirikie, lakini wengi si wazuri kwenye pesa. Lakini wamama wengi sana ni wazuri kwenye pesa. Sijajua ni kwa nini, lakini ninachojua ni kwa sababu sasa labda pesa kwa sababu zinahitaji kufikiri zaidi kuliko na kwa sababu wakina mama wanaweza wakafikiri wakawa na utulivu wa kupangilizia vitu kuliko wa baba. Kwani hujaona? Jaribu kwenda dukani, baba akienda dakika 5 amesharudi, mama akienda nusu saa. Unauliza nusu saa unafanya nini? Anasema nilikuwa nabishana bei, nilikuwa natoka hapa nauliza watu. Sisi hatubishani bei, unaingia shilingi ngapi? 20,000, leta hapa. Wako wanaume wachache ninafahamu ambao wana uwezo wa namna hiyo wa kubishana bei. Wapo, sio kwamba hawapo, wapo. Lakini najua wengi hatujui kubishana namna hiyo, hatujui kukaa shopping. Utabishana bei saa ngapi? Kama hutaki, hutaki. Unachomoka, unaondoka. Unafika mkienda na mwenzako unasema tununue. Sasa ngoja tuulize na duka la pili na duka la tatu. Sasa huo muda mnao sasa okay, walichopishana ni shilingi ngapi? Shilingi 1000. Lakini itawazungusha lisaa lizima kutoka duka hili mnatafuta. Kwa nini? Kwa sababu kwa mwanaume 1000 haina thamani kama ilivyo kwa mwanamke. Wanaweka thamani tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikia, kama mume wako ana udhaifu wa pesa, ndio wito wako. Kaa naye vizuri, omba Mungu akupe hekima. Kuna mstari ndani ya Biblia niseme hii alafu tuweze kuomba mara moja. Kitabu cha Yohana, Yohana sura ya 14. Yohana sura ya 14. Kuna kitu cha ajabu sana pale. Kuna kitu cha ajabu sana pale. Anazungumza juu ya Roho Mtakatifu. Anazungumza juu ya Roho Mtakatifu. Ule mstari wa 15 na kuendelea pale kidogo. Anasema, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema Ulimwengu unashindwa kumpokea Roho Mtakatifu kwa sababu haumtambui. Ile neno kumtambua sio kwamba hawajui kwamba ni Roho Mtakatifu, lakini hawatambui nafasi yake aliyopewa. Hawatambui kuwepo kwake. Biblia inasema sisi tunampokea kwa sababu tunamtambua. Tusipotambua alicho nacho, hatuna msukumo wa kumpokea. Tunaenda sawa? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa sababu hiyo, si kila mke ni msaidizi. Si kila mke ni msaidizi. Kama Biblia inavyosema. Ile kwamba umeolewa haikufanyi msaidizi. Kwa nini? Lazima upokelewe. Wengine hawajasikia ninachosema. Ulipokelewa kama mke, unahitaji kupokelewa kama msaidizi. La sivyo utabaki kuwa mke, lakini huwezi kuwa msaidizi. Kwa hiyo kuna vitu hata kwambia kwa sababu wewe ni mke, sio msaidizi. Hasemi, ananyamaza. Mungu anapoanza kuachilia kitu kwenye msimu fulani, kama kilivyotokea kwa Esther, amekuwa mke wa Ahasuero muda kadhaa, ghafla ndani yake kinaanza kutoka kitu cha kifalme cha kumsaidia mume wake katika kutawala na kuongoza na kufanya maamuzi. Ghafla ile hali inatoka ndani ya yule mama. Kama hakuwa ameisukumiza na maombi, yule baba angeweza kumkataa. Sasa cheki, Ahasuero alimpokea kwanza. Alipompokea hakumpokea kama yule mke wa kwanza. Alimpokea sasa kwenye nafasi nyingine, akasema hata nusu ya ufalme nitakupa. Maana yake amemwona kwenye different position. Kuna kitu alichokiona ndani ya yule mama ambacho sasa sio tu kwamba anampokea kama mke, lakini anampokea na kitu kingine alichobeba. Na ndio maana baada ya pale yule mama ndio aliyekuwa anaongoza na kufanya hiki na kufanya hiki, akimweleza mume wake, vitu vinaenda hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, na kuhakikisha kila kitu kimekaa sawa sawa. Lakini ilikuwa ni lazima kwanza ampokee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Kuna neno moja, Petro wa kwanza sura ya 3. Sura ya 3 mstari wa kwanza. Sema hiyo. Anasema hivi, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Ni mstari mgumu sana. Ni mgumu sana. Ni mgumu sana. Lakini ukisoma kwa shule hii ninayosema utauelewa vizuri. Utauelewa vizuri. Sikia. Wanaume kiumbaji wana udhaifu ambao wanahitaji mwanamke katika nyanja tofauti tofauti kufuatana na Biblia inavyoweka. Lakini si kila mtu yuko tayari kukubali udhaifu alionao. Ndio kitu kiko kwa akina baba. Sio rahisi akasema udhaifu. Kanisani utaona wakina mama wengi wakiomba counseling kwa mchungaji, sio baba. Ukienda hospitali wamama wengi watakiri hali ya magonjwa walionayo, wababa wataenda wamezidiwa. Sijajua ni kwa nini, lakini ni sehemu kubwa. Wengine hawako hivyo, si kila mtu yuko hivyo, lakini wengi wasingetaka kusema udhaifu alio nao kwa sababu hana uhakika utautumiaje. Hana uhakika utautumiaje. Na ndio maana kama hana uhakika na utatumiaje udhaifu, kama udhaifu alionao ndio ajenda ya kikao chenu cha mazungumzo kabla ya kulala, uwe na uhakika atakuwa anachelewa kulala ili achelewe kikao. Kwa sababu sasa kikao ni ajenda ya udhaifu alionao.
Wakati Mungu anataka uone ule udhaifu kwa makusudi kabisa, ili utumie hekima, urudi kwa Mungu aweze kukusaidia namna ya kushughulika na hicho kitu, ili aone umuhimu wa kwako. Akishaona umuhimu wa kwako kwenye udhaifu wake wa kwanza, udhaifu wake wa pili, uwe na uhakika na mengine hawezi ficha, kwa sababu anajua utamshauri kitu cha kufanya, utambebea upumbavu wake, utambebea udhaifu wake, utambebea kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Paulo alipokuwa anaambiwa juu ya mwiba uliopitia kwenye udhaifu aliokuwa nao, Mungu alisemaje? Palipo na udhaifu ndipo palipo na uwezo wangu. Udhaifu wako ukijulikana, uweza wangu unajulikana. Kwa hiyo palipo na udhaifu wa mume wako ndipo uweza wako unaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tulikuwa Marekani wakati fulani tukizungumza, haikuwa kwenye semina, baadaye nikazungumza kwenye semina moja, lakini niligundua wamama ndio walidaka haraka kuliko baba. Nikasema mwanaume aliye na udhaifu hawi attracted na mwanamke mzuri, anakuwa attracted na mwanamke mwenye matendo mazuri. Unaweza ukawa na sura nzuri, lakini huna matendo ya kudili na udhaifu wa mume wako. Akitokea mwanamke mwingine akagundua udhaifu wa mume wako, Biblia inasemaje? Atavutwa kwa matendo. Tunaenda sawa? Ndivyo Biblia inavyosema. Atavutwa kwa matendo pasipo lile neno. Kwa unaweza kumhubiria kuanzia asubuhi mpaka jioni, habadiliki. Kuna matendo ambayo unatakiwa kufanya kushughulika na udhaifu alionao, utamvuta mara moja. Tunaenda sawa sawa? Sasa hii ni shule nyingine, lakini nataka upate hiyo uweze kufahamu. Usipokaa kwenye nafasi yako kama msaidizi itakuwa shida. Na kitu ambacho kinaweza kikakusaidia ukae kwenye nafasi yako vizuri ni nguvu za Roho Mtakatifu pamoja na neno ambalo Mungu atakueleza. Lakini nenda kwenye Biblia uweze kuona. Unataka kuwa mlinzi mzuri sawa sawa na Mungu anavyotaka, unahitaji nguvu za Mungu ndani yako ambazo zinakusaidia ukae katika maombi, lakini Roho Mtakatifu huyo huyo anakuja na hekima, ili mahali ambapo si pa kuomba, hekima ifanye kazi. Tunaenda sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Lakini pia inapofika kwenye kumsaidia, huwezi kumsaidia kwa nguvu zako mwenyewe, si kitu rahisi. Lazima upate msaada wa Mungu. Na ndio maana zile nguvu za Mungu unazozihitaji lazima ujue unazihitaji kwa ajili ya nini. Wengi sana wanataka upako wa kuhubiri, lakini sio upako wa kuwa msaidizi, upako wa kuwa mlinzi, upako wa kukaa kwenye neema ambayo Mungu amekuita kama mwanamke. Na Mungu anapokutazama juu, anakutazama kwa sura tofauti. Shetani anapokutazama, wewe unaweza ukajiona tu ni mwanamke kwa jinsi ya nje, lakini nimekusomea mistari hapa, anakutizama kitu ulichobebeshwa na kitu ambacho unaweza ukabebeshwa. Anaanza kukupiga vita kuanzia tumboni, anakupiga vita umezaliwa, anakupiga vita shule, anakupiga vita kila mahali, anakupiga vita kwenye ndoa, kila mahali. Hupati utulivu wa mahali pote. Anachotafuta nini? Kukuondoa. Usije ukasimama kwenye kitu Mungu anachotaka uone. Usipate nafasi ya kwenda mbele za Mungu na utulivu na kusema, Mungu, siwezi kufanya kila kitu, lakini kuna kitu ambacho umetaka nifanye. Mungu, siwezi kwenda kila mahali, lakini kuna mahali ambapo unataka nikae, niache alama kwa ajili ya maisha haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Lazima kila wakati unalisemesha tumbo lako. Kama una watoto, unalisemesha tumbo lako. Unasema, Mungu, hili tumbo halikuzaa mapooza, hili tumbo halikuzaa watoto wa kwenda jehanamu, hili tumbo halikuzaa watoto wa kukaa mwisho. Unamwambia Mungu, hili tumbo limebarikiwa, hili tumbo limebarikiwa. Maana yake ni kwamba kuna kitu ambacho kiko hapa ndani ambacho unaweza kumsemesha Mungu juu ya mtoto wako kwa namna tofauti, kwa sababu wewe ndiye unayejua.
Umekaa naye miezi 9 uko ndani. Unajua mahali ulipopitia, sasa ingine ni pagumu sana, mpaka akatoka akawa mtu mzima. Alafu shetani anatokea tu anaanza kumvuruga hapa, na unaona ni kitu chepesi. Akivuruga mtoto anakuvuruga na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza ukaomba kwa namna ya staili ya ajabu sana. Unasema lakini sasa Mwakasege, kama mimi ni Hajiri inakuwaje? Kama mimi ni Hajiri inakuwaje? Sikia, kama wewe ni Hajiri na una mtoto, sikia, Biblia inasema hivi, yule mama alipopewa packed lunch na Ibrahim, kafukuzwa aende anakwenda, kaondoka na mtoto. Walikula chakula kile kikaisha na maji yakaisha. Mtoto akaanza kulia njaa, hana cha kumlisha. Hakutaka kumuona mtoto wake akifa kwa kiu na njaa. Akamchukua akampeleka kwenye kichaka mbali ili asimuone mtoto akifa. Wakati amekaa huku anasubiri mtoto afe, malaika akaja kwake akasema, Mungu amesikia kilio cha mtoto wako. Mungu hakusikia kilio cha mama, alisikia kilio cha mtoto, akamwokoa mama. Haijalishi mahali ulipo, unapoomba kwa ajili ya mtoto wako unawekeza, kwa sababu kuna siku utakuwa umekata tamaa. Mungu atasikia kilio cha mtoto wako. Hallelujah. Hallelujah. Nilikuwa nasafiri kwenye ndege, alafu mfanyakazi wa kwenye ndege akasema, baba, kuna mtu anataka kukuona, ana shida. Tuko ndani ya ndege. Nikawaza sana kwa sababu nilikuwa na vitu vyangu ninasoma. Baadaye nikasema mwambie aje. Akaja. Akakaa. Akaniambia mama yangu anaumwa. Mama yangu anaumwa. Nimekuja tu ili tuombe. Sasa nikajaribu kufikiri, simjui mama yake, sijui. Lakini Mungu ametengeneza ile nafasi ili amponye yule mama kupitia kwa mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa nini nazungumza namna hiyo? Kwa sababu kuna kitu kilichomfanya Mungu asibakize tumbo la uzazi kwa mwanaume. Kwa nini ampe mwanamke? Okay. Tungesema tunasaidiana, kwa nini basi kote kote kusiwe na matumbo ya uzazi? Mtoto wa kwanza azae mwanamke, mtoto wa pili mwanaume azae, mtoto wa tatu mwanamke, mtoto wa nne mwanaume. Tusaidiane, kwani kuna shida gani? Lakini Mungu akaamua, ndaweka hapa. Inamaanisha kuna kitu mmebebeshwa ambacho mwanaume hana. Kuna kitu ambacho unaweza ukasema kwa ajili ya kizazi kijacho ambacho mwanaume hana. Mungu anapoona mauti imechungulia madirishani na inaangamiza watoto, anasema waiteni wakina mama. Oh, glory to God, glory to God. Tutakwenda kuomba hapa. Nachotaka kuomba hapa ni juu ya nguvu za Roho Mtakatifu ili Mungu aweze kukusaidia. Kuna vitu vingi sana hapa ningeweza nikazungumza, lakini Mungu atatupa wakati mwingine. Lakini ni muhimu sana kukuombea nguvu za Mungu. Ndani ya nguvu za Mungu itakusaidia kuweza kusimama kwenye ile neema ambayo Mungu amekupa. Lakini pia kama ni kwenye maombi, Mungu atakusaidia kuomba zaidi ya kiwango cha kukata kwako tamaa. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu saa nyingine unapita mahali pagumu sana, unachoka, huwezi kuomba tena. Lakini Mungu kwa ile neema aliyokupa ndani atakusaidia kwa nguvu za Roho Mtakatifu kuweza kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Lakini nguvu za Roho Mtakatifu zitakupa utulivu ndani yako. Ule utulivu ambao unakusaidia katikati ya vurugu, unakuwa na utulivu fulani ambao unakusaidia na wale wote wanaokuzunguka, mpaka wanauliza kama kweli unapita kwenye hiyo shida, ni kwa sababu una utulivu fulani ambao hakuna mtu anaweza kaueleza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho malaika alikuwa anamwambia Mariamu.
Umepata neema na Bwana yuko pamoja na wewe. Usije ukafikiri ilikuwa jambo jepesi kwake, kwa sababu alikuwa na raha tu mimba ilipokuwa ndogo, ilipotoka kwa ni shida tu. Furaha yote ya kukutana na malaika ilipitia dirisha. Furaha yote ya kusema na iwe kwangu kama ulivyosema, anatamani angebadilisha yale maneno, kwa sababu ghafla ana mimba ambayo hana namna ya kujieleza. Anayemwelewa peke yake ni Yusufu, naye kwa sababu amebanwa kwenye ndoto, lakini hana namna ya kueleza kwamba mimba yangu ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Utamueleza nani atakaye kuelewa? Sema umechanganyikiwa, hii ndio shida mahali unakoenda kusali, hii ndio shida. Umetuletea kitu gani hapa? Tangu lini Roho Mtakatifu anaweka mimba kwenye matumbo ya wamama? Hakikuwa kitu chepesi. Usije kufikiri miezi 9 ilikuwa miepesi. Unaweza ukaelewa kwa nini Mungu akamwambia nenda kamwangalia Elizabeth. Akakaa naye kule miezi 6 kumpunguzia pressure ya kusemwa kwao na majirani. Kakaa ndani tu. Na kama hakuna nguvu za Mungu zilizokufunika kama zilivyomfunika Mariamu mpaka kitoka kitu, unaweza ukaachia njiani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Kwa tutaenda kuomba hapa kwa mtu ambaye hajajazwa Roho Mtakatifu na kuzungumza kwa lugha mpya, inamaanisha unahitaji kiwango fulani cha nguvu kiongezeke ndani yako, kwa sababu ni ishara mojawapo ya kwamba kiwango cha Roho Mtakatifu kimeongezeka ndani yako. Lakini pia inawezekana unanena kwa lugha lakini huwezi kuomba muda mrefu, au huwezi kuomba na uzito kutoka ndani. Kwa nini? Kwa sababu upendo wako umepoa. Biblia inasema ujaposema kwa lugha za wanadamu na malaika, kama huna upendo ni bure. Kwa hiyo lazima Roho Mtakatifu amimine tena pendo la Mungu ndani yako, ili sasa kunena kwako kuwe na substance, kuwe na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. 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 Unisikilize, humpendi mtu kwa sababu anakupenda. Unampenda mtu kwa sababu Mungu wewe alikupenda. Hallelujah. Kumbuka hilo. Kwa sababu kuna wengine watakuchukia. Hata ukiendelea kuwapenda watakuchukia. Lakini pendo la Mungu litakupitisha ngazi ya juu kuliko wao. Hallelujah. Glory to God, glory to God. Glory to God, glory to God. Hallelujah. Kuna kitu kingine ambacho nataka tufanye hapa kwa ajili ya maombi haya. Tutaachilia sadaka. Tutaachilia sadaka kwenye madhabahu. Naposema kwenye madhabahu, maana yake ndani ya moyo wako uitoe ikiwa na lengo maalum. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Kwa mfano, inawezekana kabisa kuna nafasi ambayo unajua kabisa Mungu amekupa katika ulimwengu wa roho, au hujapokelewa, au umekataliwa, au hakuna anayekuamini. Kwa hiyo hakuna ambaye anataka kukupa nafasi ya kutumia kilichoko ndani yako, iwe ni ndani ya ndoa, kazini, mahali popote pale. Unaweza ukawa na kipawa kizuri sana, kina thamani mahali. Unasema sasa sadaka ni kwa ajili ya nini? Sadaka unaachilia moyo wako kwa Mungu. Palipo na hazina pana moyo wa mtu. Unaachilia moyo wako kwa Mungu na kumwambia Mungu, fungua mlango, fungua mlango. Kuna kitu ndani yangu ambacho umekiweka kwa ajili ya watu wengine, hakuna mtu anayekikubali. Unasema umeipata wapi? Nimeipata kwa Rahabu. Rahabu alipewa mazingira ya kutoa sadaka, naye akajua na akawaambia wale wapelelezi, kwa sababu nimewafanyia ihisani kubwa ya namna.